Msiuzie uoga kama watu wa kanisa. Na vile vile tukija kwa huu mlima, twataka tuombe watu wa mlima pia msiuzie uoga. Ile siasa mmeanza kuona ya matusi kutoka kwa Rais Ruto na wenzake, wanasema palipo moshi pana nini? Moto. So that smoke of insults you are seeing is a smoke screen. Sisi tunajua kuna njama ambayo Bwana Ruto anapanga. Ile matusi amekuwa anarushia viongozi wa upinzani, sasa ametoka kwa matusi ameenda kwa vitisho, na ameanza kutoa vitisho kwa viongozi wa upinzani. Mesikia yule senator wa Kericho Aaron Cheruiyot akisema eti huyo Riggy G alitusi rais na kuna mambo ambayo wanatafuta wamshike eti wamweke ndani. Sisi tutaka tuambie Bwana Ruto ya kwamba matusi tumesema sisi hatuna haja na matusi yako, lakini vitisho hatutakubali uanze kutoa vitisho to the people's loyal opposition. Na sisi hatukuogopi Bwana Ruto. Ndugu yangu Riggy G, hapa tulipo, si hapa ni Kiharu, si hapa ndio kwa Matiba? Na nimeambia constituency ya Kiharu, the stronghold ya Matiba ilikuwa ni hapa Kahuro. Hiyo ni kweli? Nyinyi ni watu wa Matiba. Matiba was a fearless leader. Alipata vitisho, alishikwa, akafungwa, na ni kwa sababu alikuwa anapigania haki na katiba ya Kenya. Ile katiba Matiba na Rubia walipigania inatupa ruhusa na uhuru wa kuja tuweze kuwa nanyi siku ya leo. And that freedom of worship, that freedom of movement, that freedom of expression, and that freedom of association and assembly, sisi kuja hapa kuwa nanyi haitegemei ukarimu wa Bwana Ruto na serikali yake. Those are constitutionally guaranteed rights and freedoms ambazo Matiba na Rubia walipigania. So sisi twasema Bwana Riggy G, Masinde Muliro alikuwa rafiki wa kina Matiba, walikuwa wanapigania uhuru wa pili. Masinde Muliro alituambia ukiingia siasa kuwa tayari kwa vitu tatu. Though the threats are directed to the opposition, tunajua ya kwamba the target wa Bwana Ruto ni kiongozi wa mlima huu anaitwa Rigathi Gachagua. Riggy G, tutaka tukwambie what Muliro used to say, ukienda kwa siasa kuwa tayari kwa mambo tatu: kuwa tayari kuwekwa jela, kuwa tayari kufilisishwa, na Matiba mali yake ilikuwa nyingi sana akafilisishwa, lakini pia kuwa tayari kwa kifo, sababu watajaribu kukuua. So ile vitisho tumeanza kuona kutoka upande ule, we want to tell Bwana Ruto we are ready, but we want to also draw the line in the sand. Vile Senator Wambua amesema hapa, Bwana Ruto wanasema choices have consequences. If you dare cross the red line, na ile vitisho tunasikia mnaanza kudirect kwa ndugu yetu Riggy G, eti mnataka mshike ati mweke ndani. If you dare cross that red line, be ready for the consequences. Hiyo ndio jambo tunataka, ujumbe tunataka tutoe hapa kwa Matiba Kahuro direct kwa Bwana Ruto. Hatutakubali vitisho. Yeye awe tayari to face us in the next election. Kile kinamsumbua ni hesabu. Ameangalia vile tumejipanga hapa, Riggy G na viongozi wa mlima hapa, mmefunga mlima ama hamjaamua? Mmeamua hapa ni one term. Kalonzo Ukambani huko hadi Coast tumefunga, Western si tumefunga, hadi Kisii na Matiang'i wamefunga huko. Kitu inasumbua Bwana Ruto ni hiyo hesabu, anajua hii imeenda, so hapo ndio kuna shida sasa. So tunataka tuseme we are ready to face you at the ballot. So hatutaki hiyo vitisho, na tunataka tupeane nafasi kwa ndugu zangu pia waje, Bwana Kalonzo aweze pia kusema yake.